Naam, habari mtazamaji, na leo nimekuletea somo katika ufugaji wa kuku na tutaenda kuangalia magonjwa ya kuku. Na katika magonjwa haya ya kuku tutaenda kuona ugonjwa wa mafua ya kuku. Mtazamaji, ugonjwa huu watu wengi sana unawasumbua na wanashindwa kuutambua vizuri. Sasa leo tutaenda kuona kiundani zaidi ugonjwa huu wa mafua ya kuku unasababishwa na nini na dalili zake ni zipi. Tutaenda kuchambua dalili moja kiundani zaidi, lakini vile vile tutaenda kuangalia tiba. Jinsi tutumie dawa gani tuweze kutibu tatizo hili la mafua kwa kuku. Na je, baada ya tiba sasa tuchukue tahadhari gani kwa ajili ya kuhakikisha kuku wetu wasipatwe na haya mafua. Twende pamoja katika hili somo na kuletea hili somo. Mimi naitwa Amandus Luambano, naomba uwe nami mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Karibu sana. Na kwa kuanza mtazamaji somo letu, hebu twende tukaone ugonjwa wa mafua ya kuku au infectious coryza. Mtazamaji, ugonjwa huu unasababishwa na bakteria, na bakteria hawa mtazamaji hupenda zaidi kuishi katika maeneo yenye mavumbi. Na ndio maana mtazamaji, ugonjwa huu hujitokeza zaidi kipindi cha kiangazi, yani kile kipindi ambacho kuna vumbi nyingi na kuku hupenda sana kuishi mle kwenye vumbi. Mtazamaji, magonjwa haya au ugonjwa huu wa mafua ya kuku huibuka kwa wingi sana wakati huu. Sasa mtazamaji, jinsi gani hawa bakteria wanavyoweza kuenezwa au ugonjwa huu unavyoweza kusambaa? Mtazamaji, kuku asiye na ugonjwa mara nyingi huwa anakula au vuta hewa yenye vimelea vya hawa bakteria, na hivyo basi vimelea hivi huweza kusambaa kutoka kuku mmoja hadi kwenda kuku mwingine, na kupitia kwa kuku huyu mwenye ugonjwa, endapo kama vimelea hivi vitakaa kwenye chakula au kwenye maji. Kwa hiyo kuku anapoenda kula kwenye chakula ambacho kina vimelea hivi, ni rahisi zaidi kuku hawa kuweza kusambaza hivi vimelea kutoka kwenye kuku mmoja hadi kuku mwingine. Sasa kwa muda mfupi sana unaweza ukakuta ndani ya banda lako la kuku ugonjwa huu ukaenea kwa haraka sana, endapo kama tiba madhubuti haijaweza kuchukuliwa mapema. Na mtazamaji, twende tukaone dalili za ugonjwa huu wa mafua ya kuku. Mtazamaji, nimegawa dalili hizi katika makundi mawili kulingana na hatua ya ueneaji wa ugonjwa. Yaani kuna dalili za awali na zile dalili zingine kama ugonjwa utakuwa mkubwa zaidi. Na mtazamaji, dalili za awali katika kutambua kuku wako kama ameathirika na vimelea hivi au ana ugonjwa huu wa mafua ya kuku. Mtazamaji, hizi dalili za awali zitakusaidia mapema kabisa kugundua kwamba hapa nichukue tahadhari ya tiba mapema, na ukiwahi na kuhakikishia kabisa hili tatizo litaweza kukusumbua. Sasa utafanya fanyaje? Utaweza kugunduaje? Mtazamaji, mimi nakushauri kitu kimoja, ni vizuri zaidi ukawa unafanya kukagua kuku wako mara kwa mara katika banda lako, hasa nyakati za usiku. Ukipita kwenye banda utaweza kugundua kabisa kwamba kuku wangu anaanza kupata matatizo. Sasa dalili za awali utaweza kugundua. Moja dalili utakaanza kugundua ni kwamba kuku ataanza kukohoa. Yaani ukipita mida ya ile jioni jioni usiku ule utaona kuku anakohoa. Lakini vile vile kuku anaanza kupiga chafya. Hapa mtazamaji, hizi dalili za mapema kabisa utaanza kugundua kwa kuku wako. Lakini vile vile kuku anaanza kukoroma. Mtazamaji, kwenye kukoroma kwa kuku hapa, kuku ataanza kubadilika mlio. Yaani hata ukimshika tu hivi utaona kuna viashiria vya kukoroma, sauti inakuwa haitoki vizuri. Lakini kama una jogoo, yule jogoo mara alikuwa anawika vizuri nyakati za usiku, utaona katika kuwika kwake kuna viashiria vya kukoroma katika sauti yake. Sasa hapo ni dalili hiyo. Lakini tatizo linapozidi zaidi, basi huyu kuku anayewika huyu jogoo mara nyingi sauti inakuwa haitoki au akaacha kabisa kuwika mida ya usiku. Sasa ukiona jogoo wiki usiku na alikuwa na tabia ya kuwika mara kwa mara, basi ujue kwamba hapa kuna viashiria vya hawa bakteria kuingia katika kuku wako na kusababisha ugonjwa huu wa mafua kwa kuku.
Mtazamaji, kabla tujaendelea sana, ni kuombe kitu kimoja. Kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, naomba tu uweze kuwa mwanachama katika chaneli hii, na utafanya tu zoezi moja tu la kusubscribe. Utasubscribe hapo ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli hii, na ukishafanya hilo zoezi utaenda kubonyeza hiyo alama ya kengele vile vile kwa ajili ya kuruhusu ujumbe mara video mpya itakapokuwa hewani, basi utapewa hiyo taarifa kwamba chaneli ya Agalus TV imeweka video mpya. Naomba ufanye hivyo. Na mtazamaji, sasa kama utashindwa kuwatibia kuku wako mapema, basi kitakachofuata hapo sasa ni dalili hizo zinaanza kuanza kuongezeka na zinaenda kwenye stage ya pili au hatua ya pili za dalili hizi za mafua ya kuku. Na hapa mtazamaji, utaona tu kwamba moja dalili zinazoweza kujitokeza baadaye ni kuhema kwa shida na kuambatana na kukoroma. Kwa kuku atashindwa kuhema kwa vizuri. Lakini vile vile utaona dalili ya machozi, yani kunakuwa na machozi yanatoka sana kwa kuku machoni. Na vile vile kutakuwa na hali ya uvimbe katika kuvimba kwa macho, na hapa uvimbe huu unatokea sehemu ya chini na nyuma ya jicho. Kwa hiyo chini hapo kama hapo unavyoona hapo ya. Kwa hiyo uvimbe unatokea chini ya jicho hapo, na hiyo ni dalili ya ugonjwa wa mafua ya kuku. Lakini utaona kamasi mtazamaji, kunakuwa na kamasi utiririka kutoka puani na mdomoni na ikiambatana na harufu kali sana. Mtazamaji, kamasi hii ya, kama hivyo unavyoona huo kama mlenda hivi kwenye pua ya, kama hivyo unavyoona hapo. Sasa hiyo ni dalili kwamba mafua ni makali sana kwa kuku wako. Lakini kutakuwa na utando mweupe au mtando wa njano, yani utando huu wa njano utakuwa unatiririka kwenye macho. Hebu ngoja nikuoneshe hapo. Ya, hapo ukiangalia vizuri kwenye jicho utaona kama majimaji hayo ya rangi ya njano yanatoka kwenye jicho hapo, ya hiyo hapo unavyoona hapo. Kwa hiyo ni dalili mojawapo kama kuku wako wana hiyo shida. Lakini mtazamaji, utaona kuchafuka kwa mabawa, yani mabawa yanakuwa na yanachafuka hivi, mabawa yanabadilika rangi, yanakuwa kama vile yamechafuka. Sasa hii uchafukaji wa mabawa na hii nao ni dalili vile vile ya mafua ya kuku. Na mtazamaji, kama hali itazidi kuendelea zaidi, basi inaweza kupelekea tatizo la upofu kwa kuku wako. Lakini viungo vya mifupa navyo vile huanza kuvimba na kuku hupoteza hamu ya kula. Mtazamaji, hizo ni dalili ambazo sasa hapo mafua ya kuku yamefika hali ya juu sana, na usipokuwa makini hapo unaweza ukampoteza kuku wako na akafa kabisa. Sasa twende tukaone jinsi gani ya kuweza kutibia. Mtazamaji, kwa dalili za awali nilizokuambia pale, hapa unaweza ukatumia tiba hata zile za asili ukaweza kutatua tatizo lako kwa kuku. Na hapa nazungumzia mimea ile ya asili kama vile aloe vera au shubiri mwitu, lakini vile nazungumzia itula na majani ya mwembe. Mtazamaji, lakini unaweza ukatumia vile dawa za dukani za kawaida tu zenye bei tu nafuu. Hapo unaweza ukasolve tatizo hili la mafua. Kwa hiyo utaenda kumuona tu mtaalamu wa madawa akakupa ni dawa gani inaweza kukusaidia kwa ajili ya mafua yako kama anaonyesha dalili za awali. Lakini sasa endapo kama sasa utaona dalili zile ambazo ni dalili ambazo ni zimeongezeka zaidi kwa kuku, yani kuku sasa ana hali mbaya, zile dalili zingine ambazo nilizokutajia pale. Mtazamaji, hapa sasa unahitaji sasa uweze kutumia tiba ambayo yenye nguvu zaidi kwa ajili ya kutatua tatizo hili. Mtazamaji, utaenda kumuona tu mtaalamu wa mifugo au wa kuuza haya madawa, ataweza kukupa ni dawa gani ambayo yenye nguvu zaidi. Hapa mtazamaji, usiogope gharama, tumia gharama yoyote ile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unawatibu kuku wako. Na mtazamaji, kumbuka kitu kimoja, yani unapowapa dawa hawa kuku wako, kwa wale kuku au yule kuku ambaye hali yake si nzuri, hawezi kula wala kunywa, usije ukaweka tu dawa kwenye banda alafu ukawaacha kuku wenyewe wanywe. Kama kuku hawezi kula wala kunywa, mtazamaji, jitahidi uweze kumnywesha huyo kuku ambaye ni mgonjwa. Lakini kumbuka vile vile hii dawa utawapa na wale kuku wengine, hata kama hawajaonyesha hizo dalili mapema, basi utawapa na hakikisha yule kuku anayeumwa mafua unamtenga kwenye chumba tofauti na wale wengine. Lakini ile dawa utawapa wale kuku wote.
Yule anayeumwa utahakikisha unamnywesha kama hawezi kula wala kunywa, lakini ile dawa nyingine utahakikisha unawapa na hawa kuku wengine. Kama utakuwa na vimelea vya ugonjwa basi viweze kuondoka mapema kabisa. Na mtazamaji, mimi sina la ziada, naomba tukutane katika somo linalofuata. Ulikuwa nami Amandus Lwambano, naomba uendelee kubaki kwenye hii channel ya Agalus TV kuweza kuifuatilia mara kwa mara. Utaweza kujifunza mengi sana kuhusiana na kilimo na ufugaji pia. Lakini pia unaweza ukalike hii video kama umeipenda, ni kuonesha tu ushirikiano, tuko pamoja. Lakini pia unaweza ukashare kwa ndugu na jamaa na wao ikawasaidia katika shughuli zao za kilimo na ufugaji. Hadi wakati mwingine.